Hii leo ni Oktoba 2. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya malaika walinzi wetu. Kanisa linatufundisha kuwa malaika ni viumbe vya kwanza Mungu alivyoviumba ambao ni roho tupu, hawana mwili. Malaika wana akili, utashi pamoja na uhuru. Sura ya kwanza ya waraka kwa Waebrania inatuambia kuwa Kristu ni mkuu kuliko malaika wote. Anatawala malaika wote. Malaika wanamtumikia Kristo. Malaika wanafanya kazi daima wakitusaidia kufikia wokovu wetu. Maneno haya yapo katika kitabu cha Hesabu sura ya kwanza mstari wa 14. Mafundisho kuhusu malaika walinzi msingi wake ni maandiko matakatifu na mafundisho ya mababa wa kanisa. Yesu mwenyewe alisema, "Angalieni msiwadharau wadogo hawa, maana malaika zao mbinguni wanatazama daima uso wa Mungu." Maneno haya yapo katika kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 10. Neno malaika maana yake ni mjumbe wa Mungu. Kwa sababu hiyo, kuwaheshimu malaika ni jambo la heri, kwa sababu Mzaburi anasema, amewatuma malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Watakuchukua mikononi mwao, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Mtakatifu Jeronimo anatuambia kuwa roho zetu zina hadhi kubwa sana hivi kwamba Mungu alipotuumba alimpa kila mmoja malaika wa kumlinda. Kazi ya malaika mlinzi ni kuangaza, kuongoza na kumwombea kwa Mungu yule anayemlinda. Anaangaza akili zetu ili ziweze kupokea ufunuo wa Mungu. Anatulinda dhidi ya hatari zote za roho na mwili, hasa dhidi ya dhambi pamoja na shetani na ajali. Anaongoza maamuzi tunayoyafanya. Anainua na kutia nguvu mapambano yetu dhidi ya dhambi kama rafiki na mlinzi wetu, akitushawishi dhamiri zetu tushike daima njia ya wokovu. Zaidi ya hayo, kama rafiki na mlinzi wetu, anachukua sala zetu, anaziunganisha na sala zake na kuzipeleka kwa Mwenyezi Mungu wakati wa maisha yetu hapa duniani na saa ya kufa kwetu. Malaika wako mlinzi anaitwa jina lako la ubatizo. Sikukuu ya kuwakumbuka malaika walinzi ilianza kuadhimishwa kusini mwa Ufaransa katika karne ya 16 na baadaye ilianza kuadhimishwa na kanisa zima mwaka 1608. Mwishowe mwaka 1670 Papa Clement wa 10 akaweka tarehe 2 mwezi Oktoba siku rasmi ya kuwakumbuka na kuomba maombezi ya malaika walinzi wetu. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Oktoba 2, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu malaika walinzi wetu. Watakatifu malaika walinzi wetu, mtuombee.